Naitwa Dr. Venance Bahati Mwase, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa. Kwa kweli kama mlivyoona wenyewe, haya maonyesho ni miongoni mwa vigezo vinavyoashiria kwamba tumebadilika, sekta imebadilika. Ni maonyesho ambayo yamekutanisha Watanzania pamoja na watu wa nje. Mmeona wenyewe namna ambavyo wachimbaji wetu wadogo walivyopata fursa ya kusema ya kwao, na mmeona namna ambavyo wamesikilizwa na maazimio yakachukuliwa. Kuna mengi yalikuwa yanahusu pia Shirika la Madini la Taifa STAMICO, mmesikia. Kwa hiyo amechukuliwa kwa pamoja, na sisi tunaenda kuyafanyia kazi na kushirikishana na wenzetu ili kuona kwamba hizi changamoto ambazo zinasumbua uchimbaji mdogo zinaisha. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo yanaleta ushirikiano au yanaleta uhuru wa kila mtu kuelezea changamoto zake, na hapo hapo kunakuwa na serikali inapokea changamoto na inaahidi kwenda kuzifanyia kazi. Ni maonyesho ambayo yatatutoa hapa tulipo kutupeleka mbali zaidi. Changamoto hizi bila maonyesho haya isingekuwa rahisi kujulikana. Nyinyi wenyewe mmeona pale kulikuwa na mawaziri, kulikuwa na katibu wakuu, wote hao ni Watanzania, yote hiyo ni serikali. Kwa mfano, wasilisho la kwanza, siku ya kwanza kulikuwa na fursa zinazopatikana kwenye uchimbaji wa madini ya viwandani. Alikuwepo katibu mkuu Wizara ya Viwanda. Si mnaona yeye ndio mwenye viwanda ambavyo ndio vinatumia madini, lakini ilikuwepo Wizara ya Madini ambayo ndio wenye madini. Sasa angalia hapo, mwenye kutumia yupo, mwenye kuyatoa yupo. Kwa hiyo yule katibu mkuu viwanda na biashara atajua kwamba viwanda vyake vinahitaji nini, atatuambia na sisi tutajua kwamba sekta ina madini kiasi gani. Walikuwepo GST, walikuwepo Tume ya Madini, tulikuwepo sisi, leseni zitoke ili ya madini yachimbwe na Watanzania yauzwe viwandani. Basi yakiuzwa viwandani, viwanda navyo vitaajiri watu na vitasafirisha hayo madini au hizo products zinazozalishwa nje ya nchi kuendelea kupata pesa za kigeni. Sasa bila forum kama hii, unakuta mchimbaji anachimba juu ya auze wapi, au kiwanda kinahitaji madini hakijui kipate wapi. Kwa hiyo kutukutanisha ni kitu kizuri sana ambacho kimekuja kuondoa lile geti lililokuwepo kati ya mtumiaji na mzalishaji. Shirika la Madini la Taifa ni kweli lina jukumu la kisheria la kuwalea na kuwaendeleza wachimbaji wadogo. Kama nilivyotoka kusema hapa, shirika liliumba kidogo hapa katikati, lakini sasa hivi limekaa vizuri. Sio kwamba tumekaa vizuri wenyewe, tunataka na wachimbaji wetu tunaowalea wakae vizuri. Sasa hivi tumeshaanzisha vituo vya mfano kama nilivyoongea pale, vituo vitatu kule Itumbi, Katente na Lwamgasa. Tumeweka mine model au mfano wa uchimbaji wa mchimbaji mdogo wenye teknolojia rahisi kwake. Kwa hiyo wanatakiwa waje pale wajifunze kwa kuambiwa, wajifunze kwa kuona, wajifunze pia kwa kutenda, walete mali zao pale, wachenjuliwe, wapate dhahabu. Lakini hivyo vituo ni vya mfano, tumeanza navyo tu. Mikakati iliyopo ni kuongeza vingine zaidi, kwa sababu tunajua mtandao wa wachimbaji wadogo ni mkubwa, vile vitatu havitatosha. Sio hilo tu, tuko kwenye mkakati wa kushirikiana kati ya sisi na taasisi za fedha, kati ya sisi na taasisi ya jiolojia GST na chuo kikuu kama ulivyoona banda letu, kuandaa mpango mkakati wa kitaifa wa namna ya kumkomboa mchimbaji mdogo. Kwa wachimbaji wadogo matatizo yao tumeyaelewa, na hata kwenye haya maonyesho tumeshirikiana sisi taasisi tatu. Kuna banda pale lina STAMICO, lina GST, lina chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na tumetangaza kabisa wachimbaji wadogo wapeleke malalamiko yao au changamoto zao zote pale, ili wakati tunaandaa huu mpango tunachanganya pia na hizo hoja zao walizozileta leo, tunaandaa mpango wenye solution au wenye suluhisho hakika kabisa kwamba linaenda kugusa maisha ya mchimbaji mdogo, na tunaamini haya yanawezekana. Ni swala la kushirikiana. Taasisi za fedha ni za kwetu, sisi ni STAMICO ni Watanzania, GST wa Tanzania, chuo kikuu ni Watanzania, wachimbaji wadogo ni Watanzania. Hatuna sababu ya kutokuwanyanyua, kutokuwawezesha watoke hapo walipo waende kuwa wachimbaji wa kati na mpaka wachimbaji wakubwa.